Tumeyaona yale mazuri ambayo mmeyafanya na tumeona historia mlikoanzia. Kiukweli mnastahili pongezi, ni kazi kubwa mmeifanya, lakini kipekee niwapongeze katika taarifa hiyo hiyo tumeona namna ambavyo mna mikakati thabiti ya kuboresha uchumi ili tuweze kuwa tegemezi, tusiendelee kuwa tegemezi, tuweze kujitegemea wenyewe kuendesha kituo hiki. Hilo ni jambo jema sana. Najua wakati mwingine ukitegemea sana msaada unaweza ukakwama, lakini kwa strategy ambazo mnazo, ambazo tumezisikia zote, ufugaji, nyuki, kuku, lakini mashamba, na naamini kupitia shughuli hizi za kiuchumi hata watoto wetu wanajifunza. Practice makes perfect. Kwa naamini mtawapeleka huko, watajifunza namna ya kuweza kuzalisha hata wakitoka hapa, kwa sababu hawawezi kuwa tegemezi milele. Wanatakiwa toke hapo waende kujitegemea, kama ambavyo tumeona wengine wameshakuwa wakurugenzi wa vituo, wameenda kuwa walimu, madaktari. Ni jambo jema sana. Lazima shughuli za kiuchumi pia wajue na waende kuweza kuzifanya. Kwa hiyo hongereni sana. Na tuvutia hata sisi kuleta watoto wetu kwenye shule hii, kwa sababu tunaamini shule ambayo inafundisha skills za kuweza kujitegemea. Kipekee niwapongeze pia kwa namna mlivyowajali watoto hawa wa mitaani. Kiukweli watoto wanahitaji faraja, wanahitaji matunzo, na wengi tumeona hapa kwamba ni wale waliotelekezwa, wale waliopotelewa na wazazi wao. Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini wanahitaji haki sawa na watoto wengine, wanahitaji huduma sawa na watoto wengine, huduma ya afya, huduma ya elimu, malazi, chakula bora, lakini na upendo kama watoto wengine wanavyopata upendo majumbani kwao. Ndio maana nikasema na sisi kama serikali tukishirikiana na Chama cha Mapinduzi na viongozi wengine tutaendelea kuja hapa kuja kutoa faraja kwa watoto wetu, na kwa kile kidogo chochote ambacho tutakipata tutaleta kwa ajili ya watoto wetu. Niwaombe na wanajamii wote, kazi hii wenzetu wametuonyesha dira na mwongozo. Niwaombe wale ambao Mwenyezi Mungu amekujalia. Nilikuwa namsikia yule kijana hapa anasema ameenda Marekani, kuna watu wanajitoa, lakini si kwamba ni matajiri, lakini ule moyo wa kutoa. Kwa hiyo niombe wanajamii wote tujenge moyo wa kuja kujitoa na kujitolea, lakini kutoa hasa kwa wale wenye uhitaji. Unaweza ukanipa mimi, inawezekana sina uhitaji. Tuangalie wale haswa wenye uhitaji kama hawa watoto wanahitaji faraja. Baba zao ndio nini, mama zao ndio nini. Niombe sana tuendelee kuja hapa pale unapopata fursa, kile kidogo unachokipata cha familia yako kigawe pia kwa wale wenye uhitaji, na ukifanya hivyo tunaamini Mwenyezi Mungu atakuongezea zaidi na maradufu.
Amina.
Kwa hiyo nirudie tena, jamii kwa ujumla, jukumu hili ni letu sisi wote, na tumeona Dr. Samia Suluhu Hassan na yeye amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara, kukaa na wale wenye uhitaji. Kwa hiyo tuunge mkono, na ukifanya hivyo ni sadaka kubwa sana. Nimefurahi kuona wengine wanalea na watoto humu. Hata mimi na watoto wawili nawalea somewhere, japokuwa wanakaa kwenye mazingira tofauti, lakini nimekuwa nikiwahudumia na wengine mpaka wamepata kazi.
Amina.
Ni jambo ambalo tunahitaji tufanye kama jamii.
Hongera.
Simulizi imetuonyesha hapa changamoto mbalimbali, lakini pia tumeona misaada ambayo mmepata kutoka kwa ndugu zetu wafanyabiashara ambao tunao Tarime na Mzee Zakaria. Tushukuru sana wale wote na ambao sijawataja, ambao wamekuwa mara kwa mara wakitoa msaada kwenye kituo hiki kwa ajili ya kustawisha makazi, lakini pia na maisha ya watoto wetu ambao wanahitaji. Nimesikia changamoto mbalimbali hapa za wimbi la watoto yatima. Niombe jamii tuendelee kuwatambua, lakini tuendelee kuwasaidia pale ambapo inabidi. Si lazima wote waje kwenye kituo. Hata ukimchukua ukiishi naye kwako ni msaada tosha, kwa sababu hakupenda kupotelewa na wazazi, hakupenda kutelekezwa. Lakini pia nimeona uhaba wa wafadhili na fedha. Kama serikali itaendelea kushirikiana na kituo, tuone namna nzuri ya kupata wafadhili wa ndani na nje, ili waendelee kusaidia kutoa msaada, tutimize ndoto za hawa watoto. Tunatambua kwamba wana ndoto nyingi na ni kubwa, tuendelee kushirikiana kwenye kituo, lakini na taasisi zingine zote za umma zisizokuwa za umma. Na sadaka ya kweli utaitoa kwa mtu mwenye uhitaji.
Amina.
Kwa hiyo niombe wanajamii wote, swala la utoaji, kama wote tutashirikiana, changamoto nyingi hapa tutazimaliza za hawa watoto. Kwa hiyo niombe jamii yote kwa ujumla, mwenye uwezo na asiyekuwa na uwezo, Kujitoa kwa ajili ya kituo hiki, kujitoa kwa ajili ya watoto hao. Lakini nimeona watoto kukosa bima. Jamani, kwa maisha sasa hivi hata mimi siwezi kuishi bila bima. Gharama ya matibabu ni kubwa. Niombe kituo tushirikiane, tuone namna nzuri ya kutafuta hata wahisani, wadau. Serikali imeshaleta mpango wa bima ya afya, tuweze kushirikiana pamoja na serikali hawa watoto wapate bima za afya, kwa sababu ugonjwa haupigi hodi na unakuja wakati hujajiandaa. Lakini tukiwa na bima, na hii sio kwa watoto hawa tu, ni kwa wanajamii wote. Ofisi yetu imekuwa imepokea watu mbalimbali ambao wana changamoto za kiafya wakihitaji msaada, lakini tulichogundua watu wengi hawana bima za afya. Niombe, ukiuza mbuzi, ukiuza ng'ombe, ukiuza mahindi, ukiuza chochote, jitahidi kukata bima ya afya. Itakusaidia wakati wa changamoto, itakusaidia kwa sababu ugonjwa hujui utakuja lini na unakuwa kiasi gani. Kwa swala la bima, nafikiri tuendelee kushirikiana tuone namna gani tunaweza kulitatua. Lakini nimeona hapo ukosefu wa barabara na umeme kwenda kwenye majengo ambayo tunaendelea kuyajenga kwa ajili ya kuboresha kituo hiki. Mimi nafikiri hilo liko ndani ya uwezo wetu. Serikali pamoja na jamii tutashirikiana pamoja na kituo tuone namna nzuri. Tutatumia wataalamu wa serikali ambao tunao, watakuja watatupa msaada.
Tumpigie mgeni rasmi makofi. Asante. Ahadi ya kwanza hiyo inatekelezeka.
Tunao wataalamu wa TARURA ambao ndio wana dhamana ya barabara kwenye maeneo yetu. Nikuombe mkurugenzi na msimamizi wa kituo tutafute muda ili tuweze kupitia na wataalamu wetu wa maeneo yaweze kufikika na watoto wetu waweze kufika vizuri. Lakini pia watu wa umeme TANESCO wako chini yetu, tutaongea nao tuone namna ya kufikisha umeme kwenye hayo maeneo, kwa sababu tunaamini.
Makofi mengi kwake.
Unajua mtu anaweza kukupa msaada wa wazo ikawa ni kubwa zaidi hata kuliko lile la pesa. Kwa hiyo ndio ametusaidia mpaka tumefika hapo tulipo. Tumejenga shule hizi, tunayo shule ya chekechea, tunayo shule ya msingi sasa, tunayo shule ya sekondari. Tuko mbioni kuwa na kituo na chuo cha ufundi na mashamba na miradi mbalimbali ambayo tunayo. Yote hayo ni kutaka kwa tunazo rasilimali kama nchi Tanzania. Tunazo rasilimali ambazo hata wengine ambao wanatusaidia huko nje hawana. Sasa kwa kweli tukasema kwamba si vizuri sana kuendelea kuwa tegemezi. Hata kama ni mtoto, mzazi akiwa na mtoto akishamsomesha akawa na umri wa kutosha, anamwacha ajitegemee. Sisi miaka 20 tunaona kama imetosha ya kuweza kuanza kujitegemea na sisi. Ndio maana tunapambana kuhangaika huku na huku. Wako wadau mbalimbali ambao wametusaidia katika mawazo na kwa kweli hapa nimshukuru sana kijana wangu Jackson Kangoye. Amekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu kwa mawazo ya namna ya kukiboresha hiki kituo, na hata hili wazo la kutaka kusaidia jamii huko huko iliko, akisema kwamba baba, unajua hao watoto mnaowachukua kutoka kwa jamii ni watoto ambao wangeweza kutunzwa katika familia zao kama vile ulivyotutunza wewe, lakini tofauti ni moja tu, wewe una uwezo, wale hawana uwezo. Kwa hiyo ukiwasaidia hawa kule waliko wakawa na uwezo, utakuwa umesaidia hawa watoto. Ni kama hiki ni kiwanda cha kuzalisha watoto yatima na watoto wa mitaani, lakini ukiwasaidia hicho kiwanda ukafunga huo mlango wa kuzalisha watoto wa mitaani, mnaweza mkafunga hata hiki kituo hapa, na atakuwa tumejenga jamii yenye amani, yenye upendo na mshikamano.
Kwa majina naitwa Nuru Anton, ni msimamizi mkuu wa kituo cha Angel House Children's Home. Angel House Children's Home ni kituo cha kulea watoto yatima na wanaotoka katika mazingira magumu pamoja na mazingira hatarishi. Siku ya leo tulikuwa tunatimiza miaka 20 tangu kituo hiki kianzishwe. Miaka 20 iliyopita tulianzisha kituo hiki, lakini leo tumeadhimisha miaka hiyo na tunamshukuru Mungu pamoja na changamoto nyingi sana ambazo zilikuwa zinatukabili ikiwemo uhaba wa wafadhili, lakini tunamshukuru sana Mungu kwani ameendelea kutuletea watu wapya na tunaendelea kusogea. Kwa siku hii ya leo tunashukuru wadau mbalimbali ambao wamekuwa nasi kututembelea. Emo Tarime Youth Charity wamekuwa wadau wetu wakubwa sana, wamekuwa wakitutembelea mara kwa mara na hata tulipowapa mwaliko, japo tuliwapa mwaliko kwa kuchelewa, lakini leo pia wameweza kuja. Tunawashukuru sana kwa zawadi walizozitoa na kwa tabasamu ambalo wamelileta Kwetu sisi siku ya leo. Tunaiomba serikali pamoja na wadau wengine wengi ambao wanatazama sasa hivi waendelee kutusupport na kutusaidia ili tuweze kufikia watoto wengi zaidi na tuweze kukiendesha kituo hiki miaka mingi zaidi.
Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya tukio ambalo tumelishuhudia katika siku ya leo kwa ajili ya kuadhimisha miaka 20 tangu kituo hiki kilipokuwa kimeanza katika eneo hili. Ni kweli kabisa ilikuwa ni safari ndefu, sio safari fupi, maana ni safari ndefu. Miaka mingi imepita, miaka 20, yamkini wangekuwa wamekata tamaa. Lakini pia napenda kutoa shukrani za pekee kwa ajili ya wafadhili wote wa ndani na wa nje, na hasa katika siku ya leo tumeshuhudia kuona namna ambavyo wadau wa Tanzania lakini pia na wageni, namna ambavyo wamepata mwamko wa kujitoa kwa hali na mali, watu wametoa fedha. Tumefurahi kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, maana tunapowasaidia watu kama hao tunaamini kabisa ya kwamba kuna baraka. Kwa hiyo mimi niseme ya kwamba Watanzania na wadau mahala popote walipo, hebu msichoke, tusichoke kusaidia kituo hiki, maana tunafanya jambo ambalo pia linamgusa Mungu. Kwa hiyo hayo ndo mimi nilikuwa nayo tu kwamba hebu ndugu wa Tanzania tuendelee kujipa moyo na kuendelea kuhamasika kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu au watoto wetu.